Walitakiwa walaumiwe viongozi wetu kwa sababu wameshindwa kusimamia rasilimali sawasawa na kuzigawa sawasawa. Ziko nchi nimekwambia, kila mwisho wa mwezi unakuta kazi zisizojiweza, mfano Uchina, Australia, hizo ambazo nimezichunguza na Singapore na zingine zingine, ambazo hizo nchi ukizichunguza sio kwamba zina rasilimali nyingi sana, kwa sababu rasilimali nyingi wanapola kwetu kwa Afrika. Sisi changamoto tuliona, tuna viongozi ambao wanaingia mikataba ya hovyo, mikataba ya hovyo ambayo hainufaishi taifa, inanufaisha wao na familia zao tu. Mikataba yenyewe hawaiweki wazi, wanaificha kwa sababu ina madudu mengi. Utakuja utaona, ndio maana sisi bara hili linaonekana kama la laana, lakini ukweli usiopingika, bara la Afrika lina rasilimali nyingi. Laiti kama lingepata watu wa kuzigawa sawa sawa, kama ile jamaa Burkina Faso Ibrahim Traore, unakuta mambo sasa ni vizuri, anagawa matrekta kwa wananchi, anatengeneza vituo vya watu wasio na nyumba rasmi, wanaenda wanalala mule. Sisi huku kwetu sisi mi hapana, hapana bwana, hapana. Mi nasema hivi, wakulaumiwa ni viongozi, wasilaumiwa wa mabinti, wasilaumiwa wanaojiuza wa mabinti, wasilaumiwe watu wanaofanya kazi za ujambazi. Hii unaona ambao sasa tunauana sisi kwa sisi, kisa simu tukaiba. Mimi nakuhakikishia sisi tutauana sisi kwa sisi bila kujua mchawi ni nani. Sisi wachawi wetu namba moja ni viongozi wetu ambao wanakula rasilimali na watoto wao na familia zao na kuwekeana. Shalom, mtu wa Mungu. Kijumla nimekilishwa sana na taarifa hizi ambazo nimeona kule Kenya, yule mzungu ambaye ni Mrusi ambaye imetrend sana kwamba amezini si na mabinti wa pale Kenya, si ni alikuwa tu anapiga picha, lengo tu apime uaminifu wa mabinti wa Kenya. Lakini mimi nimehisi tusiwalaumu sana wale mabinti na kuhisi kwamba oh, ni malaya sana, oh, wanajiuza, oh, si. Kiujumla haya mambo yapo karibia Afrika, baadhi ya nchi ambazo hazina viongozi waaminifu. Uje kama huku kwetu pia Tanzania utakuta kuna mali Manzese, Buguruni, mahali fulani pia Sinza Mori kule mabinti wamekuwa wanajiuza, lakini pia tuna vikundi vya panyarodi kwa hapa kwetu Tanzania na vikundi vya ajabu ajabu. Hata haya makundi yanayojitokeza sasa CTFF yanayokuwa yanakamata watu yanakamata sasa ni si askari, yanaua askari ambao wenyewe wanajinadi hivyo. Sasa mimi siko hapa kuthibitisha kama ni kweli wamefanya hayo. Sasa mimi nimekuja nimepata jibu jepesi. Changamoto sisi tulio nayo ni viongozi wa ngazi za juu kitaifa, hususan wanaojiita marais, wabunge na madiwani, kwa sababu ngazi ya taifa ikiharibika, we jua jimbo itaharibika, kata itaharibika na mtaa pataharibika, kwa sababu changamoto ikianzia juu mpaka chini huwa inafika. Sasa sisi tungelipata viongozi ambao wangelikuwa wanasimamia rasilimali sawasawa. Hata mabinti unaona wanajiuza hawa si panyarodi, yasingekuwepo ya makundi, yanatokea kwa sababu ya ugumu wa kimaisha. Kiujumla, mimi naamini sana hakuna ambaye anapenda kujidhalilisha. Mpaka watu wanaamua kufanya hivi. Hii wengine si kujiunga kwenye vikundi vya Freemason, hawa sio akina Mangwea wanaenda wanafia si South Africa na madawa ya kulevya. Si yote mimi nikaja najiuliza hivi, kulikuwa kuna ulazima kweli sisi wa Afrika tuwe tunakufa vifo vya dhaifu hivi, tuwe tunajidhalilisha hivi? Mimi nikaja nikapata jibu, changamoto tulio nayo Afrika, tumekosa viongozi wa kusimamia rasilimali sawa sawa na kuzigawa sawa sawa. Ziko nchi kama Singapore, ziko nchi kama Australia, ziko nchi kama Uchina, ziko nchi kama Urusi. Utakuja utaona wao wanahangaika kwa kila namna kusababisha maisha mepesi kwa watu wao. Unakuta matibabu ni kitu cha uhakika watakapokuwa wameugua, lakini sisi unakuta madawa bei ghali. Yaani sisi nashangaa sana napokuja kuona eti na viongozi wakisimama kwenye majukwaa kujinadi kwenye sera, wanakuwa kabisa wana uwezo wa kuongea na kujinadi kwamba nitaleta matibabu bure, nitaleta maji, nitaleta umeme, sijui nitafanya ajira. Mwisho yote unakuja unaona hivi kweli sisi ndo tulikuwa tu viongozi wakisimama kweli ibidi ndo wajinadi hivyo, waseme hivyo kwamba hivyo vitu vitakuwa bure, si nitavirahisisha. Yaani tuko karne ya 20, karne ya 20 kweli sisi tumebaki ni wale wale ambao sasa tutabaki tunazungumzia tutaleta ajira, oh, tu, nani. Mimi najioji kweli sisi ndo ibidi tubaki kwenye sera za ovyo hizo. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa ni vya uhakika. Kwanza kiongozi takiwa akiwepo mbele anakuwepo kuvisimamia, kwa sababu kuna kodi, kuna rasilimali za Tanzania, kuna rasilimali za Afrika, tuna mbuga za wanyama, tuna vitu vingi, tuna gesi, tuna madini. Yeye ilibidi akisimama pale avisimamia vigawe sawa sawa. Nchi kama za Australia unakuja unaona wenyewe pale pato tu la taifa sijui wana mbuga za wanyama tu, wana vivutio vya utalii ambao si ni kangalo na mijusi tu ya ajabu ajabu, ila utakuta kila mwisho wa mwezi kaya zisizojiweza Ulipwa dola 1,000 ambayo ni sawa sawa na milioni 2 kama sijakosea za Kitanzania. Lakini sisi kwetu huku unakuja unashangaa, ni ajabu yani sisi kutukuta bado tuko na sera zile zile za sasa madawa yatakuwa kitu cha uhakika, wakati hizo ni huduma ambazo zilikuwa ni za lazima kwa mwanadamu kwenye nchi zilizoendelea, ni za lazima. Sasa sisi waliowahi kuonekana ndo hao hao waliowahi kukua kwenye mipigo ya ufisadi, utakuja utawaona hao hao ndo viongozi ndo wanaokuwepo tena, wanasema mnichague. Kwenye nchi zilizoendelea mtu aliyewahi kujihusisha na masuala ya rushwa, mfano Marekani, Singapore, China na mahali pengine, utakuja utaona mtu huyo ambaye aliwahi kuonekana amehusishwa na masuala ya ufisadi, mali zake utaifishwa, lakini pia ufungwa miaka 30 au pia kama ikitokea kama hilo jambo hilo ni hakufanywa kwa kukusudia la kuchomekewa tu, kifungo chake kinaweza kupungua. Lakini sisi kwetu sisi wanaokuwa wanapigania ajira, wanapigania haki, wanapigania utu, utakuja utaona hao ndo wanaotekwa, hao ndo wanaitwa wahaini. Wakati kwenye nchi zilizoendelea muhaini namba moja kabisa ni mtu ambaye asiyezigawa rasilimali sawasawa katikati ya jamii, linakula lenyewe. Utakuja utaona nchi inazorota kiuchumi, watu ndo kama hivi wanajiuza kama hivi, hao mabinti wanajirahisisha hivi. Hiyo utakuja utaona ni kwa sababu ya kimaisha, wanajidhalilisha hivi kwa sababu ya kimaisha. Yeye utakuja utaona anatembelea magari ya kifahari, watoto wanatembea magari ya kifahari, ila akija kwenye sera alichoahidi kingine, anaishi kingine, na anatengeneza vesi wanaitwa machawa au wanafiki. Kazi yao ni kuwapigia debe. Aisee, ametenda, akifanya tu kidogo, si barabara, amefanya kwa pesa zake, si kwa kodi za Watanganyika. Yaani hizo kodi za Afrika, kodi za watu ndizo zinazotengeneza barabara, ndizo zinazofanya mambo. Yeye yupo kwa ajili ya kwenda kusimamia kuvigawa sawa, kama ni mishahara kwa maaskari, kwa wabunge, yuko kwa ajili ya kuvigawa, lakini sio kuvifanya eti kwa upande wao. Kama ni wabunge kuwa na mishahara mikubwa, kama ni marais kuwa na mishahara mikubwa, kama ni mawaziri kuwa na mishahara mikubwa. Huku chini huku watu wanaendelea kupigika. Ndio hivi sasa wanajiuza, ndio hivi sasa watu wanajihatarisha maisha yao, ndio hivi sasa tunajidhalilisha Afrika. Kwa hiyo Afrika si ndio tulikuwa tu hivi ambapo unakuta mabinti watajiuza, utakuta ndo kama hivi watu watafanya kazi ya kujihatarisha kufanya si ujambazi. Kweli sisi ndo tulikuwa ndo wakuwa hivi, tuna rasilimali kibao, tuna mbuga za wanyama, tuna gesi, tuna vivutio vya utalii, ukija si bandari tunazo. Hivi kweli sisi Afrika ndo tulikuwa tu hivi hivi ambapo sasa wazungu wanakuja wanatembea na tubinti twa huku kwetu kama hivi kwa kuzalilisha na kuweka picha kwenye mitandao hivi. Sisi ndio tulikuwa kujizalilisha hivi hivi. Mimi nimekuja nimeona shida na changamoto tulio nayo ni viongozi. Viongozi ndo changamoto. Hawa jamaa hawa wao wanaangalia maisha yao hawa. Hawa wanaangalia maisha yao hawa. Ndio maana utakuja utaona watoto wanatembea magari ya kifahari, wao wenyewe wanatembea magari ya kifahari, wanaishi nyumba za kifahari. Sasa hivi utakuja utaona aliyewahi kuwa mbunge, aliyewahi kuwa waziri, aliyewahi kuwa rais, miaka inaenda, uzao wake tu ndo ambao unakuta tu na maisha, una maisha mazuri, uzao wake tu, ukoo wake tu una maisha mazuri, wao kupeana pension za maana. Ila mimi nachokuja kusema, hii sio maana ya uongozi hii. Wanaotakiwa walaumiwe, sio walaumiwe watu, walaumiwe mabinti, walaumiwe. Hawakutakiwa walaumiwe hawa. Hatukutakiwa sisi tulaumiwe hawa wanaosifanya ujambazi. Hatukutakiwa tulaumiwe. Walitakiwa walaumiwe viongozi wetu kwa sababu wameshindwa kusimamia rasilimali sawa sawa na kuzigawa sawa sawa. Ziko nchi nimekwambia, kila mwisho wa mwezi unakuta kazi zisizojiweza, mfano Uchina, Australia, hizo ambazo nimezichunguza na Singapore na zingine zingine, ambazo hizo nchi ukizichunguza sio kwamba zina rasilimali nyingi sana, kwa sababu rasilimali nyingi wanapola kwetu kwa Afrika. Sisi changamoto tulionayo, tuna viongozi ambao wanaingia mikataba ya hovyo, mikataba ya hovyo ambayo hainufaishi taifa, inanufaisha wao na familia zao tu. Mikataba yenyewe hawaiweki wazi, wanaificha kwa sababu ina madudu mengi. Utakuja utaona, ndio maana sisi bara hili linaonekana kama la laana, lakini ukweli usiopingika, bara la Afrika lina rasilimali nyingi. Laiti kama lingepata watu wa kuzigawa sawa sawa, kama ile jamaa Burkina Faso Ibrahim Traore, unakuta mambo sasa ni vizuri, anagawa trekta kwa wananchi, anatengeneza vituo vya watu wasio na nyumba rasmi, wanaenda wanalala mule. Sisi huku kwetu sisi, mi hapana, hapana bwana, hapana. Mi nasema hivi, wakulaumiwa ni viongozi, wasilaumiwa wa mabinti, wasilaumiwa wanaojiuza wa mabinti, wasilaumiwe watu wanaofanya kazi za ujambazi. Hii unaona ambao sasa tunauana sisi kwa sisi, kisa si mtu kaiba. Mimi nakuhakikishia sisi tutauana sisi kwa sisi bila kujua mchawi ni nani. Sisi wachawi wetu namba moja ni viongozi wetu ambao wanakula rasilimali na watoto wao na familia zao na kuwekeana miposho mikubwa mikubwa na kuwekeana hii minini wanaoita simi pension mikubwa mikubwa. Unakuta wao miaka na mikaka inaenda, wao ndio wanaokula vizuri, wanavaa vizuri, ila wakija mbele za watu wanasema rasilimali zetu hizi, rasilimali zetu na nani, wakati wanakula wao wenyewe. Mimi niseme kwamba tusiwalaumu hawa, Tusilaumu watu wanaofanya kazi za hatari. Hebu nimalizie kusoma andiko hili, sikia andiko hili, sikia andiko hili, sikia andiko hili katika kitabu hiki cha Maombolezo hapa Yeremia. Nisome tu hili kwa kumaliza. Mahali pa maandiko nasema haki huinua taifa. Kwa hiyo sisi changamoto tulionao ni viongozi. Viongozi ndio changamoto kubwa. Maombolezo ya Yeremia sura ya 5 mstari wa ngapi hapo? Wa 9 tu kwa sababu ya muda, nasema hivi: twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Sisi haya yote tunayofanya kwa sababu ya njaa inayotuteketeza. Tunajihatarisha, tunahatarisha nafsi zetu, tunafanya kazi za hatari kwa sababu tu ya njaa na hali ya njaa ituteketezayo. Nafikiri kuna kitu utakuwa umetafakari. Nini maoni yako ambayo unataka wewe mwenyewe unayawaza na tafakari? Hebu weka maoni yako hapa. Hii ni sauti ya mtoto mtu aliye kutoka nyikani, nasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, ili apate kutimiza wajibu wake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki wa kila mtu yu aja na malipo. Na hii ndimo na neno Maranatha.